Kwa kitanda moja, unaona usiku wamepata joto na ile wakati wanajambukizana nyepesi.
Nikuze Harriet ni mkimbizi wa ndani ambaye kwa sasa mtoto wake amelazwa hospitalini.
Maki ilikuwa ma 3 jours tu, ninaona mtoto vipele vinaanza motaota, naanza jipalula palula na kulala iko nalia, mimi nakosa ni nini? Basi njo sasa nilimuonesha tu bajirani, wakaniambia se na sisi tu baisha vigonjwa ende ku Ebola watamsaidia.
Maambukizi ambayo kwa sasa yanazidi kushika kasi mjini Goma baada ya jimbo la Kivu Kusini, hasa eneo la Kamituga likiwa na idadi kubwa ya watu wazima walioambukizwa na wengine kufariki dunia.
Kwa natokea kilupele kimoya kimoya, nikiwazia tu ni malupele ya kawaida itarudia nyuma, nikikuwa natumana ma comprime ku farmasi za mapenive, kumbe akurudia nyuma. Njo ikekuya sasa mingi sana, ikekuwa mingi, ikekuya na moto, nawasha moto na nchini na homa.
Serikali na shirika la Medair wakiwa wametenga eneo maalum kwa ajili ya kuwapokea watu mbalimbali walioambukizwa na kuwa na dalili za virusi vya Mpox.
Mwezi wa sita tumeanza kupokea watoto wagonjwa wakubwa wamefika na magonjwa kwa mwili na hata pia wamekuwa na homa kubwa sana. Sasa kufuatana na hii mambo ya Mpox imekuwa katika mji wa Kongo, tulikuta kamba wao imekuwa na masaini ya Mpox. Sasa ni magonjwa imekuwa na inaambukizana mbio sana. Sasa ilikuwa lazima tutafute fasi kwenye tutawatia na kuwatunza vizuri.
Hii ni mojawapo wa kituo ambacho kimeandaliwa kwa kupokea wagonjwa wa Mpox, kituo ambacho kimeandaliwa na Medair inayosaidiwa na Umoja wa Nchi za Ulaya. Baadhi ya wagonjwa hapa wakiwa ni wanawake na watoto. Unavyotazama nyuma yangu, hawa ni wanawake na watoto ambao baadhi yao bado ni wagonjwa na wengine tayari wakiwa wanarudi nyumbani baada ya kupona. Madaktari katika maeneo hayo wanasema kwamba watu zaidi ya 300 hadi sasa wamepokelewa na wengi wao wakiwa ni wakimbizi. Mpox ni ugonjwa ambao umeathiri watu wengi hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkoa unaoathirika sana ikiwa ni mkoa wa Kivu ya Kusini. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Nyiragongo.
Shukrani sana Austere Malivika kwa ripoti hiyo. Na sasa ni wakaribishe wageni wetu katika studio za Azam TV Dar es Salaam. Tunaye Daktari Elisha Osati, rais mstaafu wa chama cha madaktari nchini Tanzania, na katika studio za Citizen TV Kenya tunaye Daktari Samuel Kamadi kutoka shirika la utafiti la KEMRI. Karibuni sana wageni wetu hii leo katika jarida la wikendi. Moja kwa moja nikianza na Daktari Osati, pamoja na hali ya usalama ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, taifa hilo limekuwa likisakamwa na magonjwa makubwa hatari kama Ebola na sasa Mpox. WHO inasema asilimia 95 ya maambukizi 17,000 ya Mpox duniani kote kwa sasa yako nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa nini hili?
Nadhani Kongo kama ulivyosema na kama tumesikia ripoti kutoka Kongo, ni eneo ambayo imekuwa ikikumbwa sana na magonjwa ya virusi vya aina mbalimbali ambayo nakumbuka kwa mfano Ebola imekuwa mara nyingi Kongo, lakini pia tumeona COVID ilikuja, of course COVID ilikuwa kote, lakini tumeona sasa Mpox, lakini pia kwa mfano Marburg pia imewahi kutokea kule. Kwa nadhani ni kulingana na yale mazingira ambayo yako pale Kongo, nadhani yanauweka urahisi zaidi kwa virusi mbalimbali kuweza kuzaliana, kwa sababu Kongo ina msitu mkubwa sana ambao kwenye misitu ile ya Kongo kuna aina mbalimbali za wanyama na, lakini pia na ekolojia yake nadhani ni jambo mojawapo kubwa ambayo inasababisha kurahisisha wadudu kuweza kuwepo kwa kiasi kikubwa. Lakini pili ni eneo ambalo kumekuwa na mwingiliano sasa mkubwa kati ya binadamu pamoja na wanyama. Lakini pamoja na hayo, lakini pia vita vya Kongo vimekuwa ni vingi, watu wamekuwa hawana makazi Maalum pia ambayo imekuwa ni inaweza kuwa ni sababu mojawapo ambayo imesababisha hii hali kuweza kutokea. Kwa hiyo hii nadhani pia inajaribu inaharibu ule utaratibu wa maisha ambao uko pale.
Ndio.
Kwa hiyo ina expose watu kutokea pale mara nyingi.
Sasa Dokta, Ukiangalia mbali na Kongo, lakini tuiangalie Afrika yote, kuna magonjwa ambayo inaonekana ni kitovu chake ni Afrika. Huyapati sehemu nyingine zaidi ya Afrika. Ebola uliyotaja hivi sasa tunazungumza kuhusu Mpox. Kumbuka wakati fulani miaka 70 huko tulisumbuliwa sana na ndui. Tuna malaria ambayo pia Afrika ndio kitovu chake. Kwa nini Afrika inaonekana kama ni epicenter ama ni kitovu cha magonjwa haya ya virusi?
Yeah, nadhani kama nilivyosema ni kwamba kuna mambo mengi, lakini jambo kubwa ni hiyo ekolojia, lakini kikubwa pia ni tunasema socio-economic status, yani ile hali yetu ya kiuchumi, ambayo hali yetu ya kiuchumi kwa namna moja ama nyingine inaweza kachangia sana magonjwa kutembea, kwa sababu moja, mifumo yetu ya maisha, kuna maeneo mengi ambayo kuna uchafu mwingi ambayo inaruhusu sasa mwingiliano mkubwa sana kati ya binadamu na mazingira. Hii nadhani ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo manake mifumo yetu bado haina uwezo mkubwa wa kuweza kukinga magonjwa. Na hili nadhani imekuwa ni sababu kubwa katika bara la Afrika. Lakini magonjwa mengi kwa mfano kama malaria, malaria ni ugonjwa ambao unatokea katika maeneo ya kitropiki. Ambayo kitropiki kwa mfano Afrika yenye joto, maeneo yetu, lakini pia ukienda kama India ni maeneo pia ambayo kuna malaria kwa wingi kwa sababu ya hali ya hewa na hali ya mazingira, kwa sababu ni mazingira ambayo yana favor au yanasaidia wale vile vijidudu kuzaliana kirahisi zaidi.
Yenye joto, joto, joto. Sawa sawa.
Yes.
Naam, Daktari Kamadi, tuzungumzie kuhusiana na swala la chanjo, maanake tuna habari kwamba kufikia sasa chanjo inayotumika katika kujaribu kupambana na maradhi ama virusi vya Mpox ni chanjo ambayo inatibu smallpox ambayo barani Afrika pengine haijafika kwa kiwango kikubwa. Ni Nigeria pekee ambayo pia vile vile imepokea chanjo hii. Sasa nini inasababisha kucheleweshwa aidha kwa kupatikana kwa chanjo hii na hata kama ni chanjo ya smallpox, kwa sababu kama tunavyoona ikiwa ni ugonjwa unaenea katika maeneo ya Kongo, ni rahisi sana kuenea kwengine kote kwa muda mfupi sana.
Na niseme tu kwamba inaonekana hatujajifunza sana kutokana na COVID-19, kwa sababu tulipoona mwaka wa 2022 na 2020 na hata 2017 kulikuwa na dalili za mchipuko wa Mpox, lakini nchi hazijazingatia kukuwa na chanjo, yani vaccination. Hatujajifunza kutoka kwa COVID-19 kwa sababu hata wakati tuliona dalili za Mpox kuchipuka kule DRC, hatukuwa na haraka kama WHO kwa mfano, hawakufanya kwa haraka kuleta hizo chanjo kwenye hizo nchi. Kwa hivyo mimi nafikiri tu labda ni kuzembea, kama nchi za magharibi zimezembea hazitusaidii sana, lakini pia niseme pia kama nchi za Kiafrika pia inaonekana sisi hatujifunzi kutokana kwa yale mambo ambayo yametokea mbeleni, kwa sababu pia sisi tunatakana tuwe labda tumenunua hizo chanjo ili tusitegemee sana nchi za nje.
Naam. Kwa kifupi tu, manake wanasayansi wako wengi barani Afrika. Nyie mko katika shirika la KEMRI na arifiwa katika taifa la Tanzania, mataifa mengine, hata katika jumuiya ya Afrika hatukosi wanasayansi. Tueleze ushirikiano wenu na serikali, kwa sababu iwapo unasema kwamba hatukujifunza kutokana na ugonjwa wa COVID-19 na wakati huo kulikuwa na mshikamano kwamba mataifa yaanze kutafuta chanjo, unahisi kwamba kuna utengano fulani, udhaifu fulani katika nyie kukamilisha katika maabara zenu kwamba tunakisia ugonjwa fulani, tunakisia tunahitaji chanjo fulani, kwamba uongozi katika serikali za bara Afrika haziko tayari katika kuweka mikakati, rasilimali, fedha na kadhalika?
Ndio, ni kweli kabisa, kwa sababu kutokana na COVID-19 kulikuwa na msukumo wa kuanzisha kutengeneza kwa vaccines hapa nchini kama hapa Kenya, lakini wakati COVID iliisha na hiyo mikakati inakaa ni kama imetulia. Na pia hata wakati huu ambapo tumekuwa na hii issue ya Mpox, hatujaona msukumo sana wa serikali za East Africa kukuja pamoja kufanya kwa karibu, kwa sababu sisi kama wanasayansi watafiti tunafanya kile kitu kinaitwa surveillance. Surveillance ni kuangalia kama kutakuwa na michipuko ya magonjwa. Alafu kukikuwa na ya maradhi kama outbreak hivi, pia tunaenda nje tunasema kwamba kuna outbreak. Lakini sasa wakati tunapeana hizo ripoti kwenye serikali, changamoto kubwa kubwa ni kwamba hakujatengwa hela za kufanya utafiti vizuri na hakujatengwa hela za kufanya response ambayo ni targeted, kwa sababu kama saa hizi Watu wengi ambao wanapata maambukizi wanatokea DRC. Hata wale ambao tumepata Kenya kama kesi 5, nyingi za wale watu wamesafiri. Tungekuwa tunafanya kazi kwa ukaribu, tungeenda kwenye hizo epicenter na tuweze kusimamisha kusambaa kwa maradhi. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba tu ni kwamba sisi kama watafiti tunafanya wetu, lakini sana sana upande wa serikali wakati mwingi hatupati msukumo na hatupati fedha za kutuwezesha kuweka mikakati ya kuzuia kuenea kwa maradhi, kwa sababu wakati mwingi tunaona kwamba kutakuwa na mchipuko, lakini wakati wa funding ndio tunakuwa na changamoto nyingi.
Asante sana Daktari Kamadi, nitakuja kwako baadaye na maswali mengine, lakini mtazamaji, unaendelea kutazama jarida la wikendi wiki hii tukiwa tunazungumzia ugonjwa wa Mpox ambao umeathiri baadhi ya watu barani Afrika na kusambaa hata ughaibuni. Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa ushirikiano wa Citizen TV Kenya, Azam TV nchini Tanzania na shirika la VOA huko Washington DC, Marekani.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
They have so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Kisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Afrika.
Karibu tena, hii ni jarida la wikendi tukiangazia tishio la Mpox katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na barani Afrika kwa ujumla. Mimi ni Goodluck Paul wa Azam TV Dar es Salaam, Tanzania. Kule Washington DC mwenzetu ni Idi Ligongo na Citizen TV nchini Kenya ni Nimrod Taabu, na sasa tunaungana naye ambaye anatujuza kwa kina kuhusiana na Mpox.
Naam, good luck, asante sana. Maelezo mafupi tu kuhusiana na virusi vya Mpox ambavyo tunaviangazia. Tunaangazia kuanzia mwaka 1970 ambapo kisa cha kwanza cha ugonjwa wa Mpox kiliripotiwa mwaka huo nchini Zaire, ambayo sasa inajulikana kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuanzia mwaka huo hakuna visa vingi vilivyoripotiwa hadi mwaka 2022 ambapo mlipuko mkubwa wa ugonjwa huo ulishuhudiwa na kuathiri watu 100,000 katika mataifa 100. Aidha, ugonjwa huo ulishuhudiwa sana katika maeneo kama vile magharibi, ila mwaka huo ulisambaa hadi Marekani. Zaidi ya watu 32,000 wakiathiriwa na watu 58 wakiaga dunia mwaka huu. Aina ya Mpox aidha Mpox, aina ya Mpox iitwayo Clade I 1b inasambaa kwa haraka. Ndiyo maana kwa mara ya pili shirika la afya duniani limetangaza ugonjwa huo kuwa janga hatari. Tayari zaidi ya visa 16,000 vimeripotiwa huku watu 500 wakiaga dunia, visa vingi vikiwa nchini DRC. Ila sasa maambukizi yameshuhudiwa katika mataifa mengine ambayo hayajawahi kushuhudia ugonjwa huu kama vile Burundi, Kenya, Rwanda na Uganda. Aidha, visa vya Mpox pia vimeripotiwa nchini Sweden na vile vile Thailand. Maafisa wa afya katika mataifa kadhaa duniani wakijiandaa kwa maambukizi zaidi huko Asia, Uropa na vile vile Marekani. Wasiwasi zaidi umeibuka kwa sababu aina hii ya Mpox inasemekana kusambaa zaidi ya ile ya mwaka 2022. Aidha, watoto na vijana wa umri mdogo wameambukizwa mwaka huu Kuna aina mbili ya chanjo ya Mpox inayopatikana Marekani, na wataalamu wamesema hakuna wasiwasi mkubwa huenda Mpox ikasambaa kama ugonjwa wa COVID-19. Sasa ndio masuala ambayo tumeweza kujadili mpaka kufikia sasa, ukiangazia baadhi ya mataifa bado yanaendelea kushuhudia maambukizi kama alivyosema Burundi, Kenya, Rwanda, Uganda. Mpox sasa inaripotiwa Sweden na Thailand. Mtazamaji, mengi zaidi tutachambua pamoja na wageni wetu, lakini kwa sasa naarifiwa kwamba tuweze kusikiza maoni kidogo tu kutoka kwa baadhi ya wananchi kutoka bara hili la Afrika kuweza kuzungumzia virusi vya Mpox.
Kinachotakiwa kufanyika sasa hivi kwanza ni kuelewa, tunasema health literacy, yani tuongeze uelewa wa wananchi kwamba kuna aina ya milipuko aina mbalimbali za kutokea bila kutarajia kutokana na maisha ya mwingiliano kati ya binadamu na wanyama, lakini pia mabadiliko tu ya tabia ya nchi inaleta pia inachangia katika milipuko ya magonjwa ambayo hatukuwa tunayajua. Kwa kikubwa sana tutafute uelewa kwa bidii, kwa maana ya kufahamu, lakini tuzingatie pia mafundisho ya wataalamu wa afya na sisi wenyewe tuwe watekelezaji wa hayo maagizo.
Mkazi tuko nafundisha juu ya hii magonjwa ya Mpox, sababu tumeona imetawala sana na juu ya kolera, ndio tuko na pana message kwa sababu zile magonjwa mbalimbali zimetawala mu wakazi wetu. Kwa watu kuepuka kusalimiana na ile kukamatana kama vile kuhoberana, ndio tunawaambia waepuke kwa ile yote na kunawa mikono ya saa yote.
Nchi za Kiafrika wawekeze hasa katika utafiti na akili vile vile na elimu ya afya kwa wananchi ni muhimu sana, na tusiwe mbali na dunia. Hayo naona yanaendelea. Kuna taasisi na nchi mbalimbali ambao wamewekeza sana katika tafiti na elimu na teknolojia mbalimbali ya kupambana na milipuko. Kwa hiyo kama nchi za Afrika ni muhimu sana tukawekeza katika kufuatilia, lakini na kuruhusu watu wetu kwenda na kujifunza na kuleta elimu ambayo sisi hatuna. Hatuwezi kupambana na magonjwa peke yetu kama kisiwa.
Naam, tumesikia maoni ya watu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Ni rejee kwako Dr. Hamad ukiwa hapo katika studio za Citizen TV. Na tafiti ambazo pia mmekuwa mkizifanya, unazungumziaje uelewa wa watu kuhusu elimu ya kinga ya magonjwa ya mlipuko katika ukanda huu wa Afrika Mashariki?
Changamoto kubwa huwa ni wakati wa kusambaza habari ambazo tumeweza kuzipata. Kwa mfano, ukishapata kujua kwamba maradhi fulani yanasambaa kwa njia fulani, changamoto ambayo imekuwepo ni ile ya kupackage information ili watu waweze kuielewa vizuri na waweze kutia maanani yale ambayo wameambiwa. Lakini niongezee tu kwamba sisi kama KEMRI tunafanya jitihada kwa sababu tunafanya kazi na communities na tunatengeneza habari ambazo tunazi package kwa njia ambayo watu wa kawaida wanaweza kuzielewa. Na nasema tu kwamba hiyo inatupatia msukumo ili tuweze kuhamasisha watu waweze kuelewa vizuri ni jinsi Mpox inavyosambazwa na pia jinsi ya kujikinga. Na hata wakati huo mambo mengi ambayo tunafanya ni kwamba tuna program ambazo tunaongea na watu kwenye community, tunawatahadhari kuhusu magonjwa haya, na pia tunafanya kwa ukaribu sana na Wizara ya Afya. Tunaeleza tunafanya kazi kwa ukaribu na Wizara ya Afya na tunaeleza watu juu ya haya maradhi na jinsi yanavyosambaa na vile jinsi ya kujikinga. Kuna gaps ambazo zipo, lakini nafikiri ni kuendelea tu kujihamasisha na pia kuhamasisha watu kuhusu jinsi haya maradhi yanavyotokea. Na vile umesema kuhusu mchipuko, kunawezekana kwamba tutakuwa tena na mchipuko wa magonjwa mengine. Kwa hivyo ni vizuri sisi kama watafiti kujiandaa vizuri na pia kufanya kazi kwa ukaribu sana na mashirika ya afya katika nchi zetu ili tuweze kuhamasisha watu kuhusu magonjwa haya. Asante.
Kwake Daktari Osati aliyeko Azam TV kule Dar es Salaam, Tanzania. Je, kwa maoni yako bara hili linaweza kuweka juhudi gani ili liweze kukabiliana na milipuko ya virusi ama magonjwa kama haya? Niseme hivi, kinyume na ilivyokuwa ugonjwa wa COVID, utakuta kwamba kuhusiana na mlipuko wa Mpox hakuna sana ule msukumo wa kuhamasisha raia kama ilivyokuwa COVID. Sasa ina maana kwamba ugonjwa huu si hatari ama namna gani? Kwa sababu tunaona kwamba hata inalazimu vyombo vya habari kuanza kuwa mstari wa mbele kutoa habari kuhusu mtu fulani alipatikana na pengine maradhi yanaonekana kuwa kama Mpox, ndiposa unakuta serikali inajitokeza kusema tumepata watu wawili, tunatafuta wengine watatu ambao pengine wameambukizwa. Je, inamaanisha nini? Hakuna msukumo, hakuna hamasisho ama namna gani?
Ukiangalia response yetu, yani ule mwitikio wetu kwa ajili ya kupambana na ugonjwa, nadhani imekuwa kidogo kiasi fulani kulingana kwa mfano Tanzania hapa mwaka jana tulipata janga la Marburg kule Kagera, nadhani response yetu ilikuwa ni kubwa zaidi. Ukiangalia Mpox kidogo kidogo, uhamasishaji umekuwa sio mkubwa sana. Tumeona serikali zimetoa machapisho mbalimbali, lakini hatujaona ile intensity ya kuweza kutumia vyombo vya habari na nyingine kwa ajili ya kutoa taarifa sahihi kabisa, yani au kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo nadhani tukizembea maanake inaweza kutokea mlipuko mkubwa zaidi, kwa sababu hatujui kwamba ugonjwa uko mbele utakuwaje. Kwa nadhani ni wito kwa serikali zetu za ukanda huu, lakini pia na kwenye wizara zetu za afya kuweza kuhakikisha kwamba tunafikisha taarifa sahihi kwa watu na tunafanya kampeni kubwa. Tusitoe tu ile ili mradi kwamba imeonekana kwamba tumetoa taarifa, lakini nadhani itakuwa tuchukue kwa uzito wake. Na kama tunaenda kwa mwendo huu mdogo mdogo, nadhani tutafika mahali tunakuta ugonjwa kama ni mkubwa zaidi na umesambaa sana.
Naam.
Kwa hiyo in that case hatutaweza. Lakini nataka niongezee kwenye swali ambalo alirespond daktari hapo Nairobi kuhusu uwezo wetu wa kukinga magonjwa especially kwenye swala la chanjo. Nadhani kwenye nchi zetu bado nadhani kuna msukumo mdogo sana, au kuna nguvu, serikali inaweka nguvu kidogo sana kwenye tafiti. Na hatuwezi kutengeneza chanjo kama hatuna tafiti. Na lazima tuweze kuhakikisha kwamba katika nchi zetu za Afrika Mashariki na Kati tunakaa pamoja na kutengeneza mkakati wa pamoja na tafiti ya pamoja kuweza kutengeneza chanjo.
Naam, Dr.
Lakini kama serikali zetu hazijaweka fedha, kwa sababu utafiti ni fedha.
Osati. Naam.
Ndio.
Asante sana kwa kueleza. Nataka nirejee kule nchini Kenya kwa Daktari Kamadi. Tumeshuhudia shehena ya kwanza ya chanjo dozi zaidi ya 200,000 imewasili DRC kutoka Denmark, ahadi ikiwa ni zaidi ya takriban ama dozi milioni 100 kwa wahisani mbalimbali waliodai kuchangia. Kutokana na historia ya Afrika na Waafrika wenyewe kuwa na wasiwasi na chanjo, je, hizi unadhani wananchi watazikubali?
Ni vyema wananchi waweze kuelezwa kuhusu chanjo, kwa sababu wengi wanaepuka chanjo. Hata wakati wa COVID kulikuwa na watu wengi walikuwa wanaepuka chanjo za COVID kwa sababu kulikuwa na habari ambazo zilikuwa zinasema kwamba hizi chanjo sio nzuri na kadhalika. Na nafikiri ni vizuri wakati huu ambazo hizi chanjo zinasambazwa, ni vizuri wananchi wahamasishwe. Kuna mashirika mengi ambayo yanaweza saidia kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo waende kwanza wahamasishe watu, waelezee kuhusu hizi chanjo ili watu waweze kuzipokea. Alafu jambo la pili ni kuhakikisha kwamba hizi chanjo zinaenda kwa watu ambao wanastahili kuzipata, kwa sababu hauwezi fanya kila kitu ambacho kinaitwa mass vaccination, kwa sababu chanjo zenyewe ni chache, zinatakana zipelekwe kwenye sehemu ambazo zinahitajika.
Naam, basi shukran sana daktari kwa maelezo hayo na vile vile daktari kutoka kule Tanzania. Kwa sasa tunakamilisha jarida na asante kwa kukubali kushiriki katika mjadala wetu wa leo. Asante kwa waelekezi wetu vile vile kwa kufanikisha kipindi. Nahodha wako wamekuwa ni Nimrod Taabu akiwa katika studio za Citizen TV Nairobi, Kenya, bila kumsahau Goodluck Paul kutoka studio za Azam TV Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni Idi Ligongo nikiwa hapa Washington DC, makao makuu ya Sauti ya Amerika VOA. Mimi ni kushukuru sana kwa kutazama, lakini vile vile ni ukumbushe wiki ijayo tutakutana hapa hapa katika sehemu nyingine ya jarida la weekend tukiangalia masuala mengi, lakini vile vile maoni yako tungependa kuyasikia, kile ambacho ungependa kukisikia katika jamvi hili la jarida la weekend, katika kukupasha na kukupatia uchambuzi wa kina kabisa ambao tumekuwa tukiutoa kwa wataalamu wetu ambao wamekuwa wakifika katika sehemu hii. Wenzangu, mimi nasema shukran na tukutane tena wiki ijayo.
Shukran sana.
Asante. Wanahitaji kata.
Tankumwasa tankumpa nafasi kwamba arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ajirudi.
Agora o que é que eu estou a recordar sobre o ataque? É para a recordação que eu estou a ver sobre aqueles agentes.
Capturado com essas terroristas. Nunca, nem comunicação dela não tem.
Então, pus-me a faca dele aqui onde vocês estão a ver. Estão a ver este risco aqui. Pus-me. Cortou-me a primeira vez.
Nirimo rupi khove na samarupele hikhove nirimo momo vali rimo vuveliya.
Ya jioni ya leo, kati ya ripoti za kuandalia ni wafanyabiashara wa Uganda wanaitaka serikali kuwapunguzia ushuru wa bidhaa wanazoagizia.
Donald Trump na Kamala Harris kukutana ana kwa ana kwa mara ya kwanza katika mdahalo usiku huu. Shutuma za kimataifa zimeongezeka dhidi ya serikali ya Tanzania kutokana na mauaji ya mmoja wa viongozi wa chama kikuu cha upinzani Chadema. Kutoka Washington DC, makao makuu ya Sauti ya Amerika VOA, hii ni Duniani Leo. Hujambo na karibu. Mimi ni Kenneth Bwire. Tuanze na siasa za Marekani. Wagombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwezi Novemba hapa Marekani, Donald Trump na Kamala Harris watakutana katika mdahalo wa kwanza na huenda ukawa mwisho